Usichukulie poa.
Hii inaitwa hashtag usichukulie poa. Mimi naitwa Zungu na leo ni zamu ya taifa la Korea Kaskazini. Hili ni taifa ambalo kwanza kabisa halimwamini Mungu. Moja ya mambo ambayo mwasisi wa taifa la Korea Kaskazini Kim Il Sung alihakikisha yanafanikiwa miaka 1960 ilikuwa ni kukomesha uwepo wa Mungu kwa kutoa kauli ya Mungu amepitwa na wakati. Mungu anayemjua katika taifa hilo ni kiongozi wao Kim Jong Un. Lakini pia nchi nzima ya Korea Kaskazini ina msikiti mmoja tu wa Al-Rahman, nao upo kwa niaba ya ubalozi wa humo. Inaelezwa idadi ya makanisa katika nchi hiyo inafika 4 tu, likiwemo kanisa moja la Kikatoliki. Yote hayo yapo katika mji mmoja wa Pyongyang. Idadi ya watu nchini humo inafika milioni 26, lakini kuna nyumba 4 ama 5 za kuabudia za dini za Kikristo na Kiislamu. Korea Kaskazini pia ni nchi ngumu sana kuitembelea. Wageni huchunguzwa kwanza na kuhojiwa vikali kwa siku kadhaa katika ghorofa ya 5 ya hoteli ya Yankudo, ndipo huruhusiwa kuingia nchini humo. Mwaka 2016 Otto Warmbier wa US alijaribu kusoma tu lililopo katika floor hiyo ya 5 akafungwa miaka 15 jela. Yaani ukiwa Korea Kaskazini kama ni mgeni huruhusiwi kusoma mabango. Ukijaribu kusoma utafungwa miaka 15 jela. Hii ni hashtag usichukulie poa. Mimi Zungu.